Hello, nimerudi tena. Mm-hmm. Baada ya kupotea. Mm-hmm. Nasemaje? Nasemaje? Hadithi saizi mwendelezo tunauza, ninauza hadithi zangu zote ulizowahi kusoma ambazo sijazimaliza. Mm-hmm. Kama unavyoona picha hapo. Kuna kina Jesus Freak. Kuna kina nani tena, maana imeshakuwa nyingi. Jesus Freak. Kuna Vibonge Watano. Hiyo Vibonge Watano niliandika lakini sijawahi kuisimulia. Kuna Akili Kumkichwa. Kuna who else? Akili Kumkichwa. Sasa nimekuwa nyingi. Kuna Some Lemonade for You, lakini hiyo sijawahi kuileta kwa njia ya audio. Kuna Vibonge Watano tayari. Kuna what else? Life like maisha kama disco. Hiyo sijawahi kuisimulia bado. Kuna hiyo ya nini? Tuma Salamu. And then I say zimekuwa nyingi hata sielewi tena. So sasa hivi watu wanaburudika hizi hadithi kwa kulipia. Kila episode ni shilingi 1000 kama inavyoonyesha hapa kwenye hizi picture. So ukilipia shilingi 1000 utatuma message yako kwenda Vodacom namba hiyo hapo, right? Ukishatuma Vodacom kwenye WhatsApp au normal SMS, and then utakuwa invited kwenye group au utatumiwa sehemu ya kuisikiliza. Either kama unataka kutumiwa Telegram, kama unataka WeChat, kama unataka WhatsApp, yeah, nitakutumia usikilize. So changamka my dear. Mwezi huu Julai nitaanza story mpya, and then mwezi August tena nitaanza mwezi mpya. Usikose. Wanaosikiliza hadithi zangu, wanaosoma hadithi zangu, they know better. So usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kulipia. Sasa hizi tunalipa kwa lipa namba bwana. Yep, lipa namba yetu ndio hiyo. Karibu sana. Fanya malipo 1000 hela ndogo sana. Episode moja 1000. Kila hadithi inatofautiana na episode nyingine na episode 10, nyingine na episode 7, nyingine na episode 5, nyingine na episode 15. Mimi sina mambo mengi, mwisho wangu 15. Yeah, lakini Some Lemonade for You kwa sababu ina part A, ina part A, ina part B, yani A B C, kwa hiyo zinakuwa ni nyingi kidogo. Yeah, kwa sababu kuna walivyokuwa wasichana, kuna wameolewa na watoto, watoto wakakua, ndo wakatengeneza wajukuu. Yeah, so it's kind of a generational hadithi. So yeah, then kuna hadithi nyingine ya pesa. Yeah, tafuta maokoto. Hiyo pia inasimuliwa na watu wameshaanza, wameipenda na wananunua episodes on WhatsApp. Na pia kuna ile hadithi yetu ya njia 1001 ya kumpata Mr. Right au Mrs. Right. Watu pia wameipenda mno. Lakini kuna wale wakali wangu wale walikuwa wanaipenda hadithi yangu sana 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 ya Fumanizi. Hiyo pia nayo inaendelea. Kwa hiyo na hadithi inaitwa Some Lemonade for You, Limao na Asali. Ilianzia mbali sana tangu wale kipindi chetu kile cha 2018, yani it was the hittest love story. Watu wanaipenda sana. So wanataka mwendelezo. So ipo. Na hadithi yetu ambayo bado sijaweza kuisimulia kwenye YouTube channel, hadithi ya Bora Mchaga Mwizi Kuliko Mpare Baili. Watu waliniomba niwatengenezee audio, nimeshatengeneza, wengine wanalipia, ni shilingi 1000 per episode. So namba yetu ndio hii, karibu sana, tuonane WhatsApp, ni text nitumie. Sasa hivi na simu, watu wanataka kuongea na MONEYSTARS. Jamani, MONEYSTARS nipo, napokea simu zote, napokea mwenyewe, apokei mwingine, napokea mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana WhatsApp, karibu sana Telegram, karibu sana WeChat. Karibu sana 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 upate burudani ya hadithi. Karibu sana, usisahau kusubscribe, nawapenda. Nipo, napokea simu bado, napokea mwenyewe, apokei mwingine. Ya, ila usinitongoze, ndio hivyo sasa.